Kwa ushirikiano na kaunti ya Kericho inaadhimisha sherehe za kitamaduni za jamii ya Wakipsigis katika kaunti ya Kericho. Sherehe hiyo iliyoanza siku ya Jumatano inalenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuendeleza mila na desturi za jamii hiyo kwa vizazi vijavyo. Crispin Otieno Ashafika ni mmoja wa wale ambao wanaendelea kujifunza mila za Wakipsigis. Crispin, tufahamishe mengi. Kwanza, kabla uzungumze kinachoendelea, nifahamishe kitu kimoja ambacho kwa hujui kuhusu Wakipsigis ambacho umekijua kwa hizi siku tatu.
Na Rashid, wanasema kwamba mwacha mila ni mtumwa, na hapa tulipo katika uga wa Kericho Green Stadium, washikadau mbalimbali wakiwemo stesheni ya Chemgei FM iliyo chini ya Royal Media Services wameandaa hafla maalum katika kaunti hii ya Kericho ambapo wanaadhimisha tamaduni ya jamii ya Kipsigis. Tunavyotizama hapa nyuma, hawa ni wale tu ambao tayari wamefika katika uga huu wa Kericho Green Stadium wakiwa na zile vitu ambavyo ni vya kitamaduni katika jamii hii ya Kipsigis. Nataka tu kuzungumza na huyu mzee hapa, tuambie umetoka wapi, majina yako ni yapi, alafu tuelezee tu umuhimu wa shughuli hii siku ya leo.
Jina langu ni Ruta Chepkwony, naishi Kabianga.
Ongea kwa sauti.
Kale amenye Kabianga, kikurenon Ruto arap Chepkwony.
Anazungumza hapo lugha ya mama hapa, lakini tutakuwa tukizungumza na huyu mzee hapa. Wacha nimpishe mmoja wa wakuu katika stesheni ya Chemgei aweze kutujengea tu taswira leo tutarajie nini.
Asante sana Crispin. Leo tunaandaa maonyesho ya kitamaduni ya Kipsigis ambao ni wengi wao ni wakaaji wa Kericho County, na sasa vile unaona hawa wote na wengine wanaonyesha watu mambo mengi kuhusu kimila na desturi ya Wakipsigis. Yes.
Shughuli hii itakuwa ikianza, ilikuwa imeanza hapo jana, itakuwa ikikamilika hapo kesho. Hebu nini haswa kilichosababisha ama kilichofanya washikadau waweze kushirikiana kuandaa hafla kama hii?
Vile tumeongea nao ni kwamba tamaduni ni kitu ya maana, inaweza pia wavutia watalii na pia inajenga uchumi, sababu unaona hawa watu wanauza vibuyu nini vitu mingi kama hizo, na kwa hivyo wamesema ya kwamba wacha waonyeshe, sababu hata kwa serikali kuna idara ambayo inasimamia mambo kama hayo, ili kuelimisha pia kizazi kipya kuhusu kitamaduni ya Kipsigis. Yes.
Asante sana. Na unataka kusema jambo kabla sijazungumza na kina mama?
Asante, asante Crispin. Sisi kama Chemgei tuko mstari wa mbele kuhimiza ama kuwaelimisha watu kuhusu utamaduni wetu wa Kipsigis. Sisi kama stesheni ya Chemgei tuko stesheni nambari 1 hapa Rift Valley na tuko kipaumbele kuhakikisha ya kwamba utamaduni wetu wa Kipsigis na wa Kalenjin kwa jumla imeimarishwa na kila kaunti wanaweza fanya sherehe kama hii ndio watu wao pia waelimike. So saa hii vile tunasherehekea miaka 19 tangu Chemgei izinduliwe, sasa tunataka kusherehekea na watu wa Kericho na wale wote ambao wanasikiza Chemgei wakati kama huu.
Asante sana.
Asante.
Na upande huu wangu wa kushoto kunao kina mama ambao wamefika hapa wakiwa wamevaa sare zao rasmi ya jamii ya Kipsigis. Sijui nitakuwa nazungumza na nani hapa, yuko tayari tuzungumze na huyu hapa. Tuambie unaitwa nani na unahisi vipi siku hii ya leo?
Kwa majina naitwa Ann Cheptum Kiplagat. Mi ni mkaaji wa Soin Sigowet. Leo niko Green Stadium Kiprugut. Nafurahi sana. Nimefurahi sana kujifunza mambo ya lugha, mambo yetu ya kitamaduni ya zamani. Unajua siku hizi watoto sasa wajui hata hii kitu inaitwa nini, wanajua hii ya kwinja. Sasa hii ukiweka maziwa hii, tukiwekewa maziwa hii ama ukiwekewa mzee maziwa hii, maziwa yake ni tamu, inashinda hata ile ya supermarket, inashinda ile ya chupa, unakunywa. Alafu tunaweka makaa. Makaa sasa inatokana na miti kama hii. Hii miti ni mzuri sana, itatoa mambo kama kansa, amoeba, allergies, kansa iwezi ingia juu umekinga. Mafuta yenye mafuta mbaya mbaya hii kwa tumbo hii inamaliza. Sasa hii si maziwa peke yake, ni maziwa pamoja na dawa. Tumefurahi leo. Tunashukuru Kericho County kwa kutusaidia kutuandalia siku hii ya leo, alafu ndio tujifunze na tukue.
Kitamaduni.
Asante sana. Na pia tunaye mzee mwingine amefika hapa. Mzee, tukizungumza tuko moja kwa moja katika runinga ya Citizen. Hebu tuelezee hii hapa tunaita aje na ina umuhimu gani kwa wale ambao ni kutoka jamii ya Kipsigis. Tuambie unaitwa nani alafu tu.
Hii ilikuwa naitwa John Langat, ni mzee ya kitamaduni. Sasa kuvaa hii najua alifuata kitamaduni, sababu watoto akitayarisha, sasa niambie umetayarishwa mzuri, tupeana majina, labda nikuwa mtu mzima. Sasa nafaa hii kulingana na kimila. Sasa nasema asante. Sasa niko na stadium, Kiprugut Stadium, nafurahia vitu iko hapa ya kimila.
Asante sana. Kunao pia mwingine hapa amevaa vitu za kitamaduni kweli kweli hapa. Tunaona kuna hebu tuelezee tu, najaribu kutafuta jina. Hebu tuelezee tu umevaa nini haswa siku hii ya leo na inamaanisha nini kwa yule ambaye labda atoki katika jamii ya Kipsigis.
Asante sana. Hapa Kericho tumekuja kitamaduni, na hapa venye niko mkiniangalia, kuna ile kibuyu ile tunaita sotet kwa Kipsigis. Hii ni maziwa, ilikuwa inawekwa maziwa na kuonyeshana yale mambo ya zamani, na tujawachilia. Hata kama wazee wamekuja hivyo hivyo, sisi tunashikilia vile. Tuna furaha sana, tuna furaha kama hii. Sasa unaona kama hii ni ile kitu ilikuwa inawekwa ugali kama hotpot. Na ugali haikuwa ina sweat kama hii ya hotpot. Asubuhi kikula inachora ile kitu kama ile ya access, ya textbooks hiyo hiyo.
Okay.
Ya hiyo tradition
Rashid, ulivyosikia ukiweka ugali hapa haikuwa ina sweat.
ilikuwa na sweat.
Asante sana.
Na asante, asante.
Shukrani sana. Aha, tukimalizia
Tukimalizia hapa, mimi naitwa Matthew Milgo, Mute Council of Elder, na mimi vile vile ni mtu wa Baraka, mzee wa Baraka. Hapa tulikuja tuonyeshe hii fimbo. Unaangalia hii fimbo, hii fimbo kama mtu akifanya makosa alafu naenda kwa wazee anaomba msamaha. Wazee wakikuja na hii fimbo ifanye hivi, eh? Hakuna mtu takuja pita juu yake au kulazimisha yule mtu kwa makosa yake, ameomba msamaha. Sasa wazee kutoka 1837 ndio walipatiwa hii fimbo na mzee mkubwa sana aita Nyongi, eh?
inaitwa nyongi.
Nyongi kwa the first generation of the Kipsigis, wale ambao walienda tairi kwa mlima wa Kipsigis, naitwa Tulwop Kipsigis.
Asante sana.
Asante.
Nataka tu sasa tukimalizia tuweze kuona tu vile jamii ya Wakipsigis wanavyorindima muziki. Labda mnaweza tuimbia nyimbo moja tu.
Iyani ng'otumi ngoya chitugul.
Haya, imba. Aha.
Yani
Iyani ng'otumi ingoya bororiet.
yani
Kotuiyo kole king kimiten Kericho. Kongoi kiwanjenyon nechome chitugul. Kongoi kiwanjenyon, kongoi inye iman.
Asante sana.
Kikeni kipkiken notet ak gavana. Kongoi arap Muta, karibu ireu. Kikeni bororiet, bororiet ak oret.
Asante, asante, asante.
Karibu Muta, itakat nebo maana.
Asante sana, asante sana. Rashid, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo katika uga huu wa Kericho Green Stadium ambapo kuna hafla ya kitamaduni ya jamii ya Kipsigis kwa ushirikiano na stesheni ya Chemgei ambayo pia wanaadhimisha miaka 19 tangu kuanzishwa kwako kwa stesheni hiyo, na ndio taswira kamili. Tunasubiria tu viongozi wakiwemo gavana wa kaunti hii Daktari Eric Mutai waweze kufika hapa muda wote kutoka sasa kuashiria kuanza kwa shughuli hii nzima ambapo inatarajiwa kukamilika hapo Kesho. Kwa hivyo tutakuwa tukiwajuza hapo baadaye kuhusiana na jinsi ambavyo hafla hii ya kitamaduni inavyoendeshwa katika uga huu wa kitamaduni ya Kericho Green Stadium. Rashid.
Na shukran sana Crispin, asante sana. Hata mimi nimejifunza mawili matatu wakati tunazungumza na wale wazee, na ukiangalia kwamba kweli wanasema jungu kuu alikosi ukoko. Tumeweza kufaidika sana kutoka kwa walioishi na kuona mengi. Kwa hiyo asante sana, na tutasubiri zaidi tujifunze mengi wakati wanaendelea na tamaduni hizo za Wakipsigis, mtazamaji. Lakini tukisonga mbele, tuna baadhi ya vidokezo kabla tuchukue mapumziko mafupi kama anavyonifahamisha mwelekezo wangu, sio kwamba tunachukua mapumziko mafupi sahihi ama tunaendelea. Anasema hata yeye atakayatafakari ya Wakipsigis.